Nahodha na mshambuliaji wa timu ya taifa Argentina Lionel Messi sasa ni rasmi ataondoka PSG baada ya miaka miwili ya kukaa klabuni hapo. Kocha mkuu Christophe Galtier ameeleza hayo. ESPN iliripoti mwezi uliopita Messi ataondoka PSG wakati mkataba wake utakapokamilika kipindi cha majira ya joto, huku akiwa anawania na klabu ya Saudi Arabia ya Al Hilal ambayo ni wapinzani wa timu anayoichezea Cristiano Ronaldo Al Nassr. Galtier amewaambia waandishi wa habari kabla mchezo wa mwisho wa PSG wa ligi kuu Ufaransa dhidi ya Clermont Foot leo kuwa najisikia fahari kumuona mchezaji bora kwenye historia ya soka. Hii itakuwa mechi yake ya mwisho kwenye dimba la Parc des Princes na natumaini ataagwa kwa shangwe kubwa. Mwaka huu amekuwa mchezaji muhimu sana kwa timu yetu. Hakuwahi kuzungumza lolote baya kwa timu. Mara zote alikuwa tayari kwa timu. Ulikuwa wakati bora zaidi kufanya naye kazi kwa kipindi chote alichokaa hapa. Messi alichangia mabao 21 na assist 20 kwa PSG kwenye mashindano yote msimu huu. Messi alijiunga na mabingwa hao wa Ufaransa mwaka 2021 baada ya kukaa Barcelona miaka 21. Pamoja na Kylian Mbappe na Neymar, alisaidia PSG kushinda taji la ligi moja katika msimu yote miwili aliyokaa kwenye mji mkuu huo wa Ufaransa. Hata hivyo, kutolewa mfululizo kwenye hatua ya 16 kwenye ligi ya mabingwa kuna maanisha kwamba klabu hiyo bado inalisaka taji lake la kwanza la Ulaya. Alifunga mabao 32 katika mechi 74 kwenye mashindano yote kwa PSG pamoja na assist 35. Huyo ndo Messi. Na hii ni Nia Media. Kwa habari za burudani na michezo ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu kwa habari kamili, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.